Mwanaume nurse, I'm like, what are you doing?
Ii, mi naweza kuchapa.
Ungekuwa daktari.
Naweza kuchapa. Ati tu nimeadmitiwa hosi alafu nafungua macho naona ni mwanaume
Wenzako wakiwa daktari ulikuwa unafanya nini?
Kwambia
Bro anataka kuenda.
Gani kuniambia?
Bro is like,
Haiko guarantee kama tutaona kesho, si ndio? Kuna venye we mwenyewe kusave si mbaya, sawa. Lakini pia
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani yeah, bedha wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Yeah, what's up my people? Yeah. Sema sianze hivyo. Sawa, sitaki sema introduce tuanze kitu. Anza hapo unachekea. Umewasha hiyo mic. Hivi ndivyo utaachwa tu.
what's down my people?
Yaani.
I go by the name Jakes, JJ, Big Baba, Big G. Yeah.
Naitwa Jack.
Short tempered.
Wewe ndio uko na short temper. Ndio maana uko na grudge na wewe bado.
Kwa nini?
Huyu Jack huyu.
Mimi nimedu nini?
Jack of all trades.
Kuna day tulikuwa tunaenda kutafuta job na Jack. Boy.
Oh boy.
Portfolio yetu. Ii, alimwagilia chai asubuhi.
What?
Hapana, unaona, acha nikwambie.
Acha ni
Hiyo time hatukukuwa serious.
Ah ah.
Because first things first,
Bro, tulipiga rehearsal usiku mzima.
sikatai tulipiga rehearsal. Lakini ile nini? Inaitwangaje? Ile proposal ilikuwa ufala. Because first things first tulikuwa tumeandika na mkono na biro. Ilikuwa kwa pepa ya full scope.
Ilikuwanga A5.
Kuna A5 ile ndogo.
Sikumbuki hata ilikuwa ni nini. Hapana, si A4. Ilikuwa A4. Ah, ilikuwa A5.
Ilikuwa A5.
Ilikuwa A5. Mwenye alikuwa amepewa hiyo proposal aiweke, mimi sijui aliiweka wapi. Mimi nikakuja ni chai ikamwagika bahati mbaya. Am I the one to be blamed? Am I the one to be? Tulikuwa watatu. Wewe mbona ungechukua hiyo proposal uiweke vizuri?
Mali ilikuwa play safe. Wewe unaenda kunywa tu chai mali unaona tu.
First things first, ile nyumba ilikuwa ndogo. Ulikuwa ukishaingia kwa nyumba umemaliza nyumba yote.
Unajua story ni yao.
The thing is, hapana, huyu ndo ameniekea ngori zenye hata sielewi. Ananiekea vitu za kitambo, kwani si move on?
Hiyo ndio tungepata kazi pale.
Mi ile ingeweza. Huko ingeweza. Ile ilikuwa tu isha backfire.
Wewe
Ile Acha nikwambie hata wewe, eh?
kazi ngumu ushaifanya ni gani?
Kuna place ukienda, umeenda kutafuta mboka. Unaingianga tu hivi unaona hii kazi hata nifanye nini? Siwezi pata.
Yes, yeah.
Hauwezi. Ni kama sasa huyu boy akuwa anataka kuwa secretary. Sawa? Aende interview apate line up ni ya wasichana wamevaa ma miniskirt. Anaweza ipata hata vitu hata wewe unajua.
Haezi hata wewe miniskirt huwezi ipata.
So ile hauwezi ni blame. Ile ilikuwa tu ishatukataa. As in ilikuwa imekataa. Kuna mahali pengine hata ufanye nini, hiyo kazi hauwezi ipata.
Okay, ni aje ushaienda Sami, ni aje mshaienda kuomba kazi na mlikuwa mmevaa funny?
Umevaa funny.
As in ukiangalia hiyo time, ukikaa chini uangalia hiyo time una feel ulikuwa umevaa funny.
Okay, kenye iko huyu boy anajaribu kusema ni first things first, hata ukienda kazi kuna venye nafaa uvae, si ndio? Huyu boy tulikuwa tumeenda kutafuta kazi hiyo day, hakuwa ameoga first things first.
Oh.
Oh.
Alikuwa na short, alikuwa na Crocs.
Crocs, umetabia za mote.
Hiyo ni nini?
Okay, ni kazi gani ukaenda kutafuta? Juu si obvious.
Na Crocs. Kwani kuchonga mawe?
Ya radio.
Ni ya
Okay, we, unaongea ni kani mimi hadi wewe kwani ulikuwa umevaa?
Ya radio.
Hakuna mwenye alioga hiyo asubuhi. Ona huyu.
Mimi nilikuwa nimeoga the previous night. As in me kuna at least wewe ulikuwa uko hivyo. Unaona? Kuna mahali inafaa ukienda unajipanga, kuna preparations. You can't just wake up in the morning na unaamua ati naenda ati hata una plan.
Sasa naenda majuu.
Yeah?
Wapi bro?
Wapi?
Utarudi.
Lazima umejipanga, like inafaa kuwa na plan.
Watu tulijipanga usiku.
Kujipanga pia ni kuoga.
Eh.
Kuoga ni preparation.
Napanga de.
Eh.
Kuoga ni part.
First of all, hiyo day maji haikukua.
Na short na Crocs pia zikukuwa ama nini, hizo ndo zilikuwa available.
Si kila mtu alikuwa mpiga shot tu na Crocs.
Hapana, mimi nilikuwa na longi.
Na Crocs.
Ay.
Mi nilikuwa na longi.
Na Crocs. Hatuna tofauti.
Okay. Hapana, like mi nilikuwa at least. Mi nilikuwa nimejipanga.
Short kidogo. Ai, alei shango.
Kuna mahali huwezi enda na.
Unaenda kuomba kazi na short, alafu inalingana ni short gani umevaa.
Ilikuwa kali.
Ile hata si short, ile ni kinyasa. Ile ukijana yani ile kitu ungeshindwa huyu ni bega ama anataka kuwa presenter. Like ilikuwa tu iko nje. He was ile ilikuwa tu hapana.
Huyu ni bega. Bro.
Ile ilikuwa tu no. No.
Yani tu from the word go ilikuwa tu hiyo, ilikuwa yenyu.
Haiwezi. Hiyo ilikuwa yetu. No.
Nature ilikuwa jaribu kuwaambia mka force issues.
Hata kama mkubwa ako na huruma aje, short. Mtu hata anajaribungu. Hata ukae kama Kalistos, unajaribu.
At least
Uvae sharpshooter bila socks.
But okay.
cause ile na hapana.
Kwa sahi, eh? Wewe ukishia kutafuta job. Sawa.
Na sidhani mic ikiwa on inafai wake ama yako iko na shida.
Yeah. Ndo nasi.
Alikuwa anasema mimi, si ndio guys?
Amekuwa maisha.
Mike. Umevaa viatu za Nike. Amekuja na bike.
Sawa. Mimi na hii time, sawa. Kwani msee akienda kutafuta job anafaa apige aje?
Ama acha ni
Naitwa job. Unafaa ukuwe presentable. Alafu pia unafaa ujue hiyo ni job sampuli gani. Juu mimi juzi nimeenda kazi ingine na juu mimi niko na ile idea nafaa niko official na kila kitu, ni kazi ya mentorship. So mimi nimevaa official yangu. So nilifail interview sababu ilisemekana I'm too official. Ndakuwa na carry out aje mentorship kwa nikiwa na official nani nafaa ni
Kwani mentorship
Mentorship yake ilisha sink.
kwani
So walikuwa wanasema niko too official, yani sitaingia na watoto, I have to come to their level. Yani ningewea simple.
upige shot hivi nini nini.
Yeah, ningewea tu simple na mimi nilienda na official. Sasa unaona? So unafaa pia ukuwe umejua, nikaelewa unafaa ujue ni job gani unaenda, utakuwa na deal na nini. So vaa accordingly. Na mimi nakuwa na hiyo shida. Juu pia kuna interview nyingine pia nilifail kwa bank. Nilienda na anka huko naambiwa ungekuwa hauna tai.
kasho.
Alkarate. Yeah.
Sasa badala waanze na maswali zile za who are you, wananiuliza huko na attire ingine yenye unaweza vaa na tai. Na kawaambia ziko. Kwa nini uko tu uvae hii?
But ule mama akuwa ituliza mbona mmevaa hivi?
So kuna wengine waulizangi, kwa wengine wana kusign off tu pia.
Hapana, ule tu alikuwa hater.
Wanaona huu ni joker, huyu atatuibia huyu.
But huyo naye alikuwa anatuchukia.
Gaidi.
But huyo naye alikuwa anatuchukia.
Though pia kama tu uko na sura personal utachukiwa tu mahali.
Yeah.
Utachukiwa tu mahali. So ukienda interview na unaangalia job gani unaenda, unawear accordingly. But we jua huyo mtu utapata tu na makosa. Mi hakuna interview nakosanga mtu na makosa. Utavaa hiyo official ikuwe kupiga pasi side moja. Ukose kuvaa hiyo official ikuwe ungeweka tai. Ukivaa tai, hiyo tai ni refu. Hiyo ndio kazi yao interview au ma interviewers.
Tafuta makosa hakuna.
Unakutafutia tu makosa hakuna. Haya, kingine utaenda wasemee huyu alikuwa ametense. Uko sure unaweza fanya kazi na venye umetense. Na obvious wanafaa tu ni normal wewe kwenda mahali unaulizwa maswali hata kama ni kitu umeivia.
Lazima utende.
Kunakuwa na ile
Juu hizi ni masura mpya, lazima tutakuta tense. So apata tu mwingine na anataka tu kwa mmoja hapo kwa tu ni kama ametumwa na kwa ameambiwa angusha mzee.
Unakaa walimu wa job.
Ama kwa kazini yake amesha so atatu angushe kila mtu.
I think interview inafaa uende tu na connection.
True.
Connection is all you need.
Kuna connection inakuwa ni kaa rahisi.
Who do you know?
Baidha.
Unaona? Eh?
Pale hatukuwa tunajua mtu bro.
Hakuna mse tulikuwa tunajua. Unaona?
Sasa ukienda tu interview kuna connection. Hiyo interview ni
Watu wenye ulikuwa unajua ni wazazi.
Hiyo tu ni kuenda tu for the sake of.
alikuja kamera zilimuonyesha
Yani alitokea, but sasa hiyo kazi inakuanga already washa unaona ama interview wanakuanga hapo wanajua ni nani, yani sio out waste your time.
Washajua nani anachukua.
Ukuje ufanye ufala zako uji.
Juu mimi nashindwa. Okay, mbona uniite interview alafu niambie tutakupigia simu na umebaki na papers zangu alafu nakosa kunipigia.
I mean, ukose juu pia ukinipigia kuniua moyo.
Si basi unipigie uniambie nipi mimi hata nipigie niambie.
Tutakupigia simu ije ipigwa. The moment umeenda mahali uambiwe fanya aje tutakupigia, forget.
Kisikia hiyo line.
Hiyo inakuonyeshanga tu we move on.
Na mimi na prefer niambie tu hiyo saa.
Change career. Niambie tu
Niambie.
Badala kuniambia
niko na ball.
Niambie tu okay hivi haita.
juu mimi nitakosa kwenda kwa interview nyingine nikijua na ngoja simu ya hii.
Ingine ukiona expectations za
Si ndio nasema we niambie tu chukua pepa zako.
Unaona?
Hatuoni kama kuna we tunakuhitaji. Niambie tu hiyo time ndajua okay ni sawa.
Hata ndo paper ni kampuni nyingine.
Mi hata hizi pepa, mi hizi pepa hata niliomba dondo ni print niwaletee. Alafu bado umebaki na hizo printer.
Printer. Printer si ni mashine ya kuprint.
Oh. Hizo pepa.
Small boy big machine.
Hizi interview huko nje.
Unabeba hadi printer.
Mi ndazibeba walai. Niende tu kazi alafu mkose kunipe.
Wala.
Mimi na sometimes nikaa napenda interview za shule. Juu interview za shule ukienda unapelekwa class.
Now do your thing.
Wanakuassess.
Oh.
So kenye umekuja kufanya kufunza, so enda class ufunze tukusikie.
Tusikie.
Alafu watu hii mnaonaje? Huyu ako sawa. Lakini sasa una imagine wewe unaenda interview yako ni hii job.
Oh.
Watu unakaa nao hapo wanakuuliza maswali. Sasa hiyo yani wanakuuliza maswali zingine, where do you want to be in the next 10 years?
Sasa hiyo inakuhusu aje?
Are you married? Are you single? Hizo ndio maswali wanauliza.
Bidhaa kuna swali zingine na feelingi mimi na
Wakipata hujaoa, unapata mwingine anakuuliza, don't you think you're too old not to have a wife?
What's your marital status?
Na so
Hapo ndio inafaa unaambia, hey, listen. Na appreciate mmenipatia hii chance, but wewe si babangu, si mamangu. You can't just invade my private life. Unaanza kuniambia ati don't you think you are too. Don't I think what? Hapa tumekuja kazi ama kuthink?
You are too old.
Yeah, we're not thinking.
Na hata hiyo kuthink what I can think is not in the line of my duty. Kama in the line of my duty ni sawa.
Juu sasa let me ask, unaenda interview maybe kwa watchman, bibi anaingilia wapi hapa?
My point. Unafaa uchunge bibi za watu huko ama?
What is that? Like swali pia inafaa uulize, inafaa ikuwe ni swali ina relate na hiyo kazi unaenda kufanya.
Ya kutoa mtaro.
Unacheki? Kama ni radio presenting wakuuliza you good in English, vitu kaa hizo, communication skill uko sawa, nini hivyo. Lakini sasa unaenda hiyo anakuuliza koko na allergy.
Unashindwa.
What is this? What is happening? What is happening? Inafaa kuwe serious. Unacheki?
Unashangaa.
Bidhaa kazi gani weird ushaifanya?
Eh?
Kazi gani weird ushaifanya?
Kazi weird.
Yenye ukikumbukanga una feeling tu kwa zile kazi zote nimefanya hii ni weird tu.
Kukua bouncer. Unapigwa simu unaambiwa, najua hujaifanya. Bro, tumia mwili yako vizuri. Unajiona, wewe naweza. Alafu unaingia hapo unapata wase.
Ushaikuwa bouncer?
Ulikuwa bouncer club,
Church.
Kwa show ya modeling.
church, oh show ya kudeal na wasichana ina make sense.
Sasa kwani modeling ni wasichana?
Because you don't have the strength.
Kuna hadi wanaume.
Wanaume wana model?
Hey.
No.
Alafu guests wanakuja pia.
Wait, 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 wait. Wanaume wana model.
Na kuna hadi guests wenye wanakuja unafaa wa control.
Wanaume wana model.
Walevi pia wako hapo.
Inafaa mkuwe serious. Mwanaume una model aje?
Wanaume
Like what are you modeling?
Hujaisikia kuna mwana na Mr and Mrs. Kwani hiyo Mr ina stand for?
Mimi sijaiona Mister.
mimi naonanga missus.
Ninakuanga tu but sasa nikuulize, sasa hii unaweza jua Mr World kweli? But Mrs World unajua.
Mi najua Mr, kuna Mr KCA, like kuna yenye inafanyika leo. Kuna Mr International Tourism Kenya. Like wako, hebu search Google.
Hao ni kina nani?
Kuna vitu zingine wanaume.
Unashangaa maboy sasa mnadu.
I think profession zingine sisi wanaume hatufai kukua ndani. Na feel ni kama,
Boy anakatwalk.
sorry to say but disgrace. Nika nipate mwanaume nurse, I'm like what are you doing?
Mimi naweza kuchapa.
Haungekuwa daktari.
Naweza kuchapa. Ati tu nimeadmit hosi alafu nafungua macho naona ni mwanaume
Wenzako akiwa daktari ulikuwa unafanya nini?
Kwambia geuka.
naweza kuchapa.
Sasa kama yuko model, hiyo ni
But hadi
Unapo usimchape phone uende home.
Usiniguze.
but hadi by the siko ubaya, but kuna job zingine pia wakiangalia waangalie sura tu. Unaona job kama hiyo nurse, angalia sura.
So
Unaweza andika msee akuje mgonjwa amke amuone akufe.
but unajua acha nikwambie, tukiangalia sura pia kuna mahali pengine inaweza leta addiction, sawa?
Si addiction.
Tuseme mtu kama unapenda msichana mrembo, ugonjeke maybe kichwa upeleke OC, upate nurse ni mrembo hapo. Si utashindanga umuone kichwa ndio uende umuone.
Sasa ndo naumwa daily. Sini as in unafanya.
Kijana unaumanga na kichwa siku hizi by the way. Ama kuna vile umeona mtu wa nurse.
Kuna
Cheki, unaona kuna potential mahali. So utapata ukienda pale unafanya hospitali na unacheki. As in hadi uko sawa.
so wanaume si issue kwa ladies.
Hadi Hadi nurse kuna nurse mwanaume.
Yeah.
Yeah, attend ladies, alafu nurse mwanamke attend.
Attend to men. Unaona?
Ni kama uende kufanyiwa massage alafu napata mwanaume tu ako hapo.
By the way, ina make sense.
Mimi kuna mahali nilitoroka juu ya hiyo.
Ati mwanaume ako ile
Bro.
Nimeambiwa ingia hapo ndani. Mtu ananiambia ingia hapo ndani, nikadhani yeye anani.
Kanda.
Inafaa mkuwe serious.
Alafu nasikia tufanye na hiyo shati ama tutoe. Nani anafanya ni wewe? Fanya hivi. Wacha nipake tu spirit.
Unajua
Wacha nipake tu spirit.
Umemaliza kunyoa alafu mwanaume anakuja.
one
Nakufanya
Hiyo
thing
hapo.
point.
Cheki, si akwambia unaambiwa ngo ingia kwa ile room.
Ingia kwa ile room.
one thing inafaa watu wa understand, I think, ni sisi wanaume hatuko kama mdemu. Unaona, mdemu anaweza toka hapa nje apatane na mdemu, hagiane, patane, waitane mabesti, unaona vitu kama hizo. Lakini si wanaume, hiyo ni kitu si atu. Ni kama mimi siwezi lala na mwanaume mwingine room moja.
Hatuna. Bas, hiyo kitu unacheki kitu kama hiyo.
Ni mmoja alale nje.
I think if I kwa
Ati nini mwanaume?
Siwezi lala na mwanaume mmoja room moja. Ati mimi nilale na mwanaume room moja. Like that can't be me.
a room ina
Hapo ni to take turns. Mimi nilale, wewe ukuone nje.
Nje.
Si ndio?
Na kama Kenya
Kwa hiyo room, mbona unione nikilala?
ni bed sitter.
Mbona unione nikilala kwa choo basi?
Kwenda. Si unaweza lala kwa kiti na mimi nalala kwa kitanda.
But kwa room inaeleweka.
Kwa room ndio.
Kwa room inaeleweka.
Huyo anasema nini?
Wewe unaweza lala huko, huyu mwingine alale huko.
Mimi nalala side nyingine.
Ni amko serious.
Unacheki, wacha nikwambie.
Kwa kitanda.
Place pabaya ni place
Hujai kuwa na roommate
Roommate ya nini? Ya nini?
campus, hostel.
Mimi sikuenda campus.
room
No wonder.
Nilimalizia boarding.
roommate.
Na high school
Unaona sasa hapo kwa dom nilikuwa tu juu, sina otherwise. Unaona kuna zile vitu unaweza fanya juu hauna otherwise, si kupenda kwako.
Unacheki kenye nasema ni kwa room ni sawa, sawa.
Unaona?
Lakini kushare ati mimi ni mwanaume nimedozi kwa kitanda, alafu kuna mwanaume mwenzangu amedozi, haki.
Kuna kitu sawa.
Mimi naweza kunyonga utokea.
kwa kitanda the same.
Hiyo uyezi.
Haiwezi.
Unaona?
Mi hata room the same haiwezi.
Kwa kitanda the same hiyo iwezi.
The thing is ni to take turns. Sema wewe unalala kutoka saa 4 hadi saa 6, mimi niko nje. Napiga save. Nikirudi ni uamke, wewe utoke.
Sana sawa, ungechapa
Tafute form.
Like poles cannot what?
gani? Attract. Unabidi tu umechana bro.
Pechezea huko nje.
Sasa hiyo
Hey, jita jembe.
But tushaikuwa kwa, I think nishaikuwa kwa hiyo situation yenyewe. Wengine wakilala nyinyi mnacheza PS.
unakumbuka? Unakumbuka?
Nalala in turns.
In fact hata nilikuwa na wewe. Hatuwezi lala si wote.
Wow.
Kilala nyinyi mnacheza game. Mkichoka mnawaamsha. Oya, amkeni chezeni.
Time is up, time is up guys.
Si tulale.
Go, amkeni, amkeni.
Si tulale, unaona? So inakuwa ni hivyo, inakuwa ni kama tuna coordinate. Sasa mi hata nikisikia mnasema massage, sijui mwanaume anakuambia utoe nguo.
Ndio yenye nasema mimi nipate tu mwanaume as in tu kuna vitu zingine ukiandika wasee, angalia.
Inafaa unaangalia.
Unacheki. Hadi tu massage tu angalia tu pia sura ya msee.
Hata jana sura, massage si ya kila mtu. Massage tuachie tu wasichana.
Juu hata mimi na shida unaenda kwa massage huko kufanya nini? Unajua kuna vitu I was like what I
But the massage tuachie because mwanaume si patient.
Bro, inakufanya nini masaa?
Mwanaume hayuko patient.
kama ni
Kuna vitu wanaume tuna. Unajua massage anataka mtu ako patient.
sijui nini.
Anajua yako vizuri. Mwanaume amesha kuchapa kibari. Wewe umeisha.
Time wasting.
Time wasting.
Atachoka. Unaona? Kuna mwanaume anafanyanga watu massage alikuwa sijui alipotelea wapi, sijui kama bado ako, lakini amenunua nyumba kwa sababu ya hiyo. Sikuwa na I was just against hizo massage zake. I was just, hata kama alikuwa afanyia ladies, I was against, no, alikuwa afanyia
Mimi mwanaume zilifanyia massage.
Alikuwa anafanyia madem.
ladies, but bado kuna alikuwa anasema anapendanga special ya wanaume.
Hey.
Such special.
Hiyo special, what's
Mbona anajiita special?
Hey, hiyo jina
So
special about?
special kwanza tuachane na hiyo special.
unaona sasa? Sasa tena anakuja TikTok live kusema ati hao wanaume walimfanya vibaya.
Ha?
Na ati ni ma MP, ni watu wakubwa.
Unajua kuna vitu zingine.
Wewe ulijiingiza wapi?
Forex.
Kuna vitu zingine
Kwenda.
Hata yake ni forest, si forex. Yeye mwenyewe alijiingiza kwa hii msitu.
Uko na bars na wewe si mlevi.
Hey.
Kuna vitu zingine, kuna vitu tu zingine tuachie nini.
Wasichana.
wasichana.
Ni kama huyo ndo anajitanga nani huyu Goliath wetu hapa Kenya.
Wa Bungoma.
That's Jensen.
Upate anafanya kama waiter.
Obdai.
Hey.
Obdai.
Umpate wote ako kama waiter, hata nakuuliza angalie menu akuletee.
Wewe hata hizi ingia. Na
So unajua utashiba. Huwezi kula hiyo siku. Utashiba uende home.
Hey, but kuna kazi zingine ukisikia tu umeambiwa Tutakucall. Jua tu we uwezi.
Lakini mimi na prefer waambie tutakucall. Interviews ni leo. So walikuwa wametoa, wamespare the whole day for interviews. Walikuwa wataka watu wawili, tumekuja watu 50, wacha kutupotezea tu wakati. Waseme we tupeni tu 1 hour. Wafanye ni kazi ya mbio mbio, alafu waseme hawa ndio qualify, nyi wengine try somewhere else.
Alafu pia I feel like pia hizi ma interview kunafaa kuwa na compensation, unaona? Tuseme kama leo mmesema ni interview. Mimi maybe nimecancel plans zangu juu nakuja hii interview, sawa? Nikuje huko amnipei kazi na mniambie tu nirudi, amjui hata natoka wapi. Mnirudishie fare. Nilikuja na gari. What are you people doing?
Hata mimi tulichukua Bolt.
This is not fair, guys.
What? Hii ni nini?
Give me back my fares.
Juu hiyo viatu kutaka ichafuke.
Amwezi tu ni dismiss hivyo.
Ama guys tutakuwa na
Unaona ni kama ukidonate damu unapewa soda.
We.
As in, kuna vitu zinaendanga hivyo.
Umewacha mkate nje. Siku hizi wameanza kupeana mkate.
Hawapeanangi mkate ama siku hizo wanapeana? Osi gani hiyo?
Yeah?
Brand akwenda.
Gani hukuniambia?
Bro is like ni wapi huko niende? Ta donate.
Hapa Kenyatta.
No, unajua acha nikwambie. Sasa tumefika place in life penye kuna opportunities zingine zikikuja unasonga nayo. Hii economy iko mbaya. Sasa mimi nikijua kuna mahali naweza pata soda na mkate. Maybe niende jioni, hiyo ni supper nimecancel.
Hadi kesho.
Tuna carry forward. Unaona? Maybe hiyo kesho, maybe nimeenda donation on a Friday. Maybe hiyo kesho kuna
Kuna harusi ime.
kuna matanga. Niende nipige huko. Alafu sasa Sunday kuna harusi ya SDA. Unaona hizi siku tatu nimesave do. So kuna opportunities zingine hata ukisikia.
Tena Monday rudi kupeana damu.
Monday tena niende hosi ingine different. Unacheki? Nikule. Sija save. Unajua una kamjanja hapo sija save.
Mzee amesema, mzee hata kuanza kwa Jesus. Jamana ana think outside the box. Uko na dem? Ni kama mna survive na mkate na soda.
Acha nikwambie. In this life inafaa kuanga mjanja. Unaona? Ni ujanja tu. Unaona hata pia unaweza kuwa uko na mdem na bado ni mjanja. Unacheki? So kama mimi sahii niko na mwingine mwenye ana fast for 1 month. So sahii ndo tunaonana jua kuli. Akifungua hivi na kuwa busy. As in sasa ni mahesabu tu zako, unapiga mahesabu zako nje ya box. Unajipanga for 1 month.
Ana fast nini? Ana fast ya nini?
Chakula kuli. So unaona mtu kaa huyo akikuja sina hesabu ya chakula.
Akuli.
Akuje tupige story tumalizane, ishia.
Tumuombe aende.
Month yenye anafungua unakuwa uko busy 24/7. Unangoja afunge tena.
Ndio aanze kukaa.
Ndo stories zikam tena. Afunge aombe ndoa. Si rahisi.
Yo.
Hapo kwa ndoa hapana.
Aombe ndoa.
Hapana, no, no, no.
Anaombea boyfriend yake.
Ndoa? Ndoa tunaenda wapi? Nyi mnajua marriage ni nini? Nyi mnajua, unajua, I think nyi mnafaa mkuwe serious.
Hebu tuambie marriage ni nini?
Marriage si kitu tu ati hii. Juu mimi nimependana na huyu mdem tukae mwaka ati aniombe tuoane. No. No. Juu ukishaoa kuna vitu zina change. Unacheki? Nyumba yako inakuwa yake. Wewe unapiga hesabu nyumba yenyewe unalipa rent, ikifika jioni hutaki kuenda juu msichana wenyewe ako huko. Hiyo ni life gani? Maybe wewe ni mtu ulikuwa umezoea kwa wiki unaoga mara tatu. Ukiwa na yeye ni mara sijui daily.
Ni daily ama mara mbili?
Daily. Daily.
Ukiingia wera unaoga asubuhi tena ukirudi jioni.
Unaona? Haya, mimi kasuku zangu za yogurt niliosha vizuri, hizo ndo za chai. Akuje atupe. Ati anataka glass. What are you people saying?
Kasuku za yogurt, kasuku za yogurt, kasuku za yogurt.
No. So yeye ako tu asiombe ndoa, yeye aombe tu vitu zingine. Long life nini? Juu si lazima kuoa. Yesu hakuoa.
Enyewe wanaume wana improvise. Wanaume wana improvise.
Lakini bado mnatumia kasuku za yogurt?
Ni life. Nini?
Bro, kunywangi yogurt?
Sikunywangi yogurt.
Huwezi tumia kasuku ya yogurt juu kunywa yogurt.
Wewe unajua venye zile vitu hukaa fiti. Ni venye siwezi sema brand, but unajua venye wanatengenezanga
Hizo vikombe, hizo branding kwa kikombe, hiyo outside case.
iko sawa.
Hata ikianguka ivunjiki.
Unaona? Haivunjiki.
Hey.
Unacheki?
Inabeba chai mingi walai.
Ah.
Walai. Walai.
You are getting me.
Walai.
Oh, unaniget.
Unacheki?
Hata chupa ya soda walai unaweza tumia kuweka maji. Wala kutumia mitungi za nini za yellow huku umejaza kwa nyumba.
So utajaza chupa ngapi?
Walai.
Ina depend. Juu pia mwanaume maji mingi unafanyia nini ya ujawa? Maji mingi unafanyia. Kwani unataka
Kama uogi kila siku bro.
wewe ni samaki ama ni
Walai walai. Na mtu anapitia
unajua acha nikwambie, as a man kuna vitu unafaa una prioritize. Unaona? Sasa mbona ujaze nyumba na vibuyu na una TV?
Utakuwa na vibuyu.
Juu mimi kwangu heri watu wakae chini lakini wana TV. Kiti ni ya nini na sina teli?
God.
Yeah.
Walai.
Hata kaa tu ni ka 32 ka nini, but iko.
Hata kama ni tumbo lisiloshiba. Maze.
Bora iko.
Yani afadhali ukose kiti lakini tell.
Ai, nakalia stool.
Iko.
Mambo chini.
Aya, jue sasa, okay.
Utakuwa na kila kitu uone.
Let me basi acha niulize. Wewe tuseme hapa hakuna TV, hakuna nini. Unaweza piga story na boy ati 1 hour.
Sasa kama hakuna mic, unakaa chini kudu.
Lakini mnaweza ona TV wapoteze time nini, unaona vitu kaa hizo. Yeah.
Tuna cut the cost.
Hiyo siku cut the cost.
Kuna Netflix.
TV ya 32 inch unaweza patana 15K.
TV natumia stima. Eh?
Kiti ni 80K.
Kiti gani 80K?
Kwani
Ai.
Tuna cut cost.
kiti 80K? Na uko kwa nyumba ya Bob 8 8K. Kiti ni 80K. Yaani kiti inakulipia rent sijui miaka 20.
Inakuja na nini?
Hiyo ni nini?
Sikiza. Kuna hadi kiti ya 45K.
Ni ngapi? As in viti ngapi? Leo 3 seater 40K.
Ni ile moja refu.
3 sita.
3 seater. Hiyo na hapana. Hiyo
Kama ni 80K ni full set. Hiyo na hizi mbili.
unaona, lakini sasa unaona on a serious note, Unajua kuna mahali sisi kama wanaume we fail. Unaona hadi ukiwa kazi wanasemanga, tuseme sasa, acha niulize, acha tu niulize hii swali. Wewe ukiwa kwa na mboka inakulipa tuseme 50K, utaishi nyumba ya rent ya dongapi?
Ni 8K ama 10K.
Na 50K.
15.
15. Wewe muna
Ami hata 5K.
5K.
Single room.
Sasa wewe unako at least according to me. Unaona? Juu mimi na feel mimi personally mshahara yako inafaa kuwa inaweza kulipia rent kama mwaka mzima. Mshahara ya 1 month according to me.
Yes.
Inaweza
Hiyo 5K. Miezi 12 inakuwa 60,000 na unapewa 50,000.
1 year. Sasa si anarudi nini? 3K. Tuna round off.
Me by that I think kitu sisi, wacha tuseme si maboy, sawa, tunakuanga na ujinga fulani, as in place yenye unaishi, sawa, unalipa 25, si ndio?
Anateremka. Cause acha ni
Umeongezewa ama umepata tu job fulani inakulipa at 20, ushahama, umeenda kwa nyumba ya 8 Gs.
Bas. Unacheki?
Bro, unapata pale, alafu najua place yenye ukienda kuishi place fulani, unaona ile rent yenye unatumia, matumizi ni the same. Kama ushai notice kitu kama hiyo. Unaona, nikiishi place yenye nalipa keja 25K, 2500, matumizi yenye ndatumia mostly probably itakuwa hiyo 2500 hapo, ikienda sana ngiri 3. Unacheki? Ukipanda uende juu inamaanisha vitu zinapanda.
Cost inapanda.
Unacheki? So unapatanga juu tumeongezewa mshahara kidogo, tusharuka tumeenda nyumba 8 10K na unalipwa 20 Gs.
Unajua kitu inakuanga ni peer pressure. Unaona? Wewe ukishakuja uniambie unalipwa ngiri mbao. Nikuje nikupate kwa hiyo nyumba ya 25, unajua ndo nikawa nibeba ufala, unanidharau.
Hey.
Juu 20K mbona uishi nyumba ya 2500, unaona? So mimi naanza kukupiga hiyo peer pressure, wewe nawe unaingia box, unaona acha nihame, not knowing ukifika huko ikurambe mimi sitakuwa. Kwanza mimi ndakucheka mbaya. Niseme wewe ndio huko unatumia akili, unaona? Siku hizi si mabda tuko na ile ujinga ya Tunataka kuishi life watu wanadai.
Bas.
We are not living according to our means.
I think
Alafu mavijana wajui kitu inaitwa investment. Kuinvest, hiyo ni kitu hatujui. Si tunaangalianga tu life ya hapa. Unaona? Mtu kama mimi sahii nikipata mshahara ya nini? Seme chwani. Before niame ndaendea PS5 kwanza. Hiyo ni akili ya ujinga. Hiyo ni akili ya ufala. Mtu mjanja ni yule anakujanga analipa rent yake hata maybe miezi 4 mbele. Unacheki vitu kaa hizo. Yaani una maintain tu hapo. Ndio ile mshahara next month ikikaa inapata kuna venye ulikuwa umejipanga. So si maboy kitu inatusumbuanga sana ni peer pressure. Hiyo ni ufala inafaa tu tunaacha. Hiyo ni ufala.
Si uongo.
Mimi siwezi ishi life unataka.
Juu mimi nakumbukanga there's a time nishaijipata kwa hiyo situation. Nakumbuka ile time nilichujongo kwa keja.
Nakumbuka.
Niliget kidogo kidogo. Nikaenda place yenye
iko huko juu.
Iko huko juu. Unaona? Sikujua juu unapata unalipo hii mshahara, alafu nusu, si nusu, 3/4 ya mshahara inaenda kwa rent.
Bas.
Hakuna kenye una save. Sawa. Unaishi pale but bro unaenda job ukitembea ukirudi juu.
Hebu niambie.
Ikishaenda rent next ni food. Hauna do imebaki. Unacheki. At the end of the day ile day yenye job ilikujanga ikasimama mara moja ile na job ya mtu ikuangangi guarantee.
Obvious,
Hiyo ndio kitu yenye wase wajuangi. Job ya msi ikuangangi guarantee. Unaona? Anytime mdosi anaweza amka akwambie we toka hapa. Unacheki? Unakujanga una hapo ndo mahali unasikianga ati wase walishikwa na depression nini nini ni hizo. Unacheki? Do kidogo ushajipeleka huko. Ujaanza hata ujainvest ati nadaisha ni buy hii na hii na hii. Umefikiria naweza fanya 1 2 3. Unaona?
Unaona pia mi na feel pia penye si ukosea. Tuseme tukipata mshahara kama ya kachwani. Unaweza ambia mokoro wako pesa una earn?
Ai, wapi?
Buda unaweza.
Wapi?
Hezi.
Hapo ndo pia watu hukosea.
Hata acha mokoro mwingine anaambia wife does
Unaona? Wife, unaambia bibi yako, unaambia mokoro wako. Mimi mokoro wangu anapenda pesa kuniliko. Once asikie mimi niko kwa kazi ya kapachwani, hapo sitapumua. Hapo unapata hadi ule brother yangu mdogo anakuwa ni kama mtoi wangu. Nianze kumlipia fee, sijui nimpigie shopping ya nini, story kaa hizo. Haifai unaambia mtu pia the exact amount. Hata kama ni kumwambia ukipata chwani mwambie uko kwa 30.
Yeah.
Uko na mbao juu yenye unapiga nao mahesabu zako nini nini, unajipanga. Unacheki. Alafu pia saving, to save.
Yeah.
Majamaa to save. To save.
Hiyo inakuwa shida kubwa. Alafu kitu ingine ni unajua hii kitu nilikuja si kwa ubaya, but hii kitu nilikuja kunotice onchiki kwa hii world, hii life yenye tunaishi haiko guarantee kama tutaona kesho. Si ndio? Tulia, tulia nikwambie.
Unaanza kukufisha moyo aje.
Wala.
Tulia nikwambie. Sawa. Haiko guarantee kama tutaona kesho, si ndio? Kuna venye we mwenyewe kusave si mbaya, sawa? Lakini pia usijinyime. Unacheki? Pia usijinyime as in wewe una save excess.
Excess ni aje?
As in do ikikam tu ni savings. Do ikikam tu ni savings. Bro utadedi alafu wale watu nyoko wamewakia wakule hiyo pesa vizuri sana.
Auambii pin.
Sasa ipote hivyo.
Kuna next of kin.
Unacheki?
Auweki.
As in pia we jipende. Unaona? Hapo na msee ameparara hapa na anafanya kazi ya maana. Ujue pata na wasekao.
Ona.
Mzee hata ndasemaje? Mzee ana sijui ndasemaje, but utapata tu mzee ameparara na anafanya job. Unajua mbona? Juu ushajiweka ati kuna wale umeshajiweka hao ndo wanafaa wakuwe nini nini nini. Unacheki? Something like that.
Unaona ina depend pia mtu ameka goal gani, as in objective yako ni gani? Kusave, si ndio? Maybe mimi niko kwa single room na nataka ni save ni buy nini?
PS.
Natakanga kubuy.
Sijali, kuna watu walikula mabao kwa pia.
Okay, sawa. Tuseme mi na save kubuy PS.
Ndio hiyo.
Unacheki? Unapata maybe kazi nafanya ndio ifike bei ya PS5. PS5 sasa niliona ni 70K ama ni ngapi? 78 hapo. Na deni buy kitu ya 80K. Kazi nafanya per day Inanipea seme kitu so 8 hapo, sijatoa fare, sijatoa lunch, sijatoa hizo ujinga zote. Unaona ndo nifike huko kwote itakuwa ni far. Lakini juu mimi najua ni nini nataka kufanyia hii PS5, naamua acha mimi nijinyime hadi nipate hii PS5. Unacheki? Juu maybe hiyo PS5 nataka nifungue nao busy nilete do ingine
Na ukidedi before ipate.
before nipate PS5.
Eh.
Sio do atatumia kwa matanga yangu.
So uishi umejinyima juu.
Juu hebu angalia. Tuseme sahii ulikuwa una save kubuy gari.
Yeah.
Ah, wewe save gari. Tuseme sahii wewe ulikuwa una save kubuy gari.
Yeah.
Yeah, yeah.
Si ndio?
Ah, huyo ndo wasi.
So we hata bike hawezi.
Juu siwezi save ni buy gari.
Huwezi save hata ya bike.
Maybe ni invest ikam na ikam ibuy hiyo gari.
Ni investment gani utainvest in basi?
Sawa, si unafungua biz?
Gani? Juu kufungua biz si tu kufungua biz.
Watu watakuja kweli?
Inalingana ni biz gani unafungua.
Jamaa nitakuuza makaa alafu watu siku hizi wanatumia gas.
Unacheki, as in mi na feeling hii savings, sometimes savings inakwanga imetufungia place fulani, sijui mbona. Kwa sababu mbona usiinvest badala ya kusave?
Si maybe una save ndo invest.
Ai,
Aya, acha niulize. Okay, acha mimi nikuulize basi.
niulize.
Pesa kidogo sana mtu aweza fungua nao biz ni ngapi?
Sasa hapo inalingana ni biz gani unadaisha.
Tuseme yako yenye wewe unaweza fungua.
Juu hadi 2 Gs unaweza anza biz.
Achana na sijui njugu nini.
Sio ni biz.
Tuseme
Soda, maji, biscuits hizo.
Alafu kuna watu wanakulia hiyo kitu.
sikatai. But unaona sahii inafaa pia unaangalia ni biz gani unafungua. Usiende kufungua biz iko na watu wengi ama ufungue the right biz at the wrong place. Unaona? Nikonde kuuza tishu kando ya mosque. What are you doing? Inafaa unaangalia location. So before ufikirie hii ni biz gani tunafungua, inafaa unaangalia unadu nini, hii ni biashara gani na una target kina nani.
Wala la la la. Wala wala.
Sawa? So unaweza pata ile biz wewe unataka ufungue haujapata the right location, unaamua acha basi ni save nikingoja kutafuta the right place. Kusave pia inasaidia walai.
Najua something itokea alafu upate umetumia hiyo do ya savings.
Something ka gani? Unajua pia kuna emergency ka gani?
Emergency inatokeanga, you never know.
Hebu sema one emergency yenyewe.
Maybe umekuja ukakuwa msick suddenly.
Bro, acha ni dead. Juu mbona ning'ang'ane kusave? Target yangu ni kapaso, nikuje nigonjeke, ugonjwa itake hiyo so. Kwani nilikuwa naekea ugonjwa do?
No.
After wafanya harambee ama
Kuna kitu inaitwa next of kin. Kama mwezi fanya harambee, hiyo do mpe madhangu ama mtoi wangu. Mi ugonjwa haiwezi nikamua hiyo design. Unaona? Ama niingie kwa medical insurance basi yenye inaweza cover hizo medical expenses.
sha.
Jumi Kenya najua we ishi life for now, we ishi life kwa sababu you never know about tomorrow.
So unasema kani sherehe tupige tu sherehe.
Sijasema upige sherehe. Mi nimesema ishi life yako, ishi life fiti. Unacheki?
Life fit ni gani? Unajua pia inadepend na venye wewe una define life fit.
Unacheki? Usiparare kitu ya kwanza. Unaona?
Sio ni kubuy tu mafuta. Unajua shida huyu the boy anakuja na kitu tunaweza solve na do kidogo sana.
Sasa ndo nakwambia.
Ai, Aramisi ya bao za 45.
Umemaliza shughuli.
Ushaacha kuparara basi bro. Ama ni kupararaje? Kama ni jeans utapiga pasi.
Kaanza
Sawa. Uona watu venye unacheki. Hawezi dishi chakula fiti kwa sababu ati na save.
sasa, hiyo ni mentality ya poverty, into poverty mentality.
Eh.
Hiyo ya unajiua in the name ati una save.
Bas, mwambie.
Aniambie nini? Mimi sijasema siwezi kula fiti.
Si mimi nakwambia.
Yaani ni kustrike tu a balance kwa hizi vitu zote.
Sasa ndo kenye nilikuwa nakushow.
Juu pia saa zingine pia kujinyima sana.
Hey.
Kama mi mtu fulani nilikuwa najua alijinyima sana. Alikufa. Hata kwa matanga tulikuwa tunachangisha pesa yake ya matanga. Na kumbe kwa bedroom yake kuna na pesa.
Hey.
Sasa sijui na brother yake mwenye alikuwa amekasirika juu mtu alikuwa very old.
Siku ya after mazishi tumeshazika kama
Ulikuwa old na ana save.
Alikuwa na savingi tu.
Kuna miaka zingine ikifika wacha kusave sasa.
Alikuwa na mang'ombe, Yani alikuwa na so brother yake alikuwa anakasirika, sijui alikuwa anamfanya nini. After mazishi tumeshazika, akaamua kuchoma nyumba. Sasa ndio later tunakuja kujua pesa zilichomekea kwa bedroom. Pesa mingi sana.
O brother yake mlimfanyaje?
Hata brother yake tuliona,
Who is this guy?
imagine alichoma tu hiyo nyumba na pesa zote zilikuwa ndani ya mattress, zilichomekea zote ndani.
Hey!
Tukikumbuka kwanza hata mazishi tulichanga. Na mtu ako na pesa, mtoto ukimzika na pesa yake.
Ai, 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 ai.
So na hiyo ni mentality ya poverty.
So,
Unajitesa na ako na do. Yaani tu unasteka balance.
haina
Pia usiishi excess kutaka kuprove. Pia shida inakuwa kutaka kuprove.
Kuprove sasa.
Kuprove ya watu, niko na kazi.
Mi niko sasa ndo yenye nasema we ishi wejibambe, unaona?
Wewe ishi ujibambe. Wewe ukiona pia kusaidia wewe.
We inunue.
Lakini unajua pia ina depend. Sasa inafika mahali wewe ni nani? Unaona?
True.
Kuna mahali ikifika itabidi tu ishi venye watu wana. Kuna ile lifestyle watu watakuwekea. Unaona kama ukiwa celeb, hii nguo siwezi taka nikuone nayo tena. Unadu. Mbona urudie hii nguo?
Okay, mi
Kuna mahali ikifika walai inabidingi tu nakubali.
Yeah.
Ni wewe sasa ukuwe mjanja.
wanaiva Monday na Tuesday alafu na
Unaiva ukiwa kwa nyumba, ukitoka nje unavaa ingine.
Hii yenye ulikuwa over ile day.
Sasa unapata maseleb wanakufa na stress.
Unacheki.
Juu kuna life wamewekewa na lazima wazimit. Kama ni kwa sikia mwingine alikuwa na nyumba yake imekuwa auctioned as yard.
Hebu sikia.
Lakini bado anafanya TikTok live. Anajifanya hapo ako strong, lakini ukimwangalia tunaona huyu msee ako na stress.
Deep down anakaa.
Juu kuna life amewekewa anafaa aishi. Kuna siku pia ni bado tu yeye, sijui alipiga besa yake kumwomba pesa, sijui amekwama. Huyo besa akachukua hiyo recording akarusha kwa social media, ikamchomea.
Unaona sasa hapo pia ndio inafaa ujue mabesti zako ni
So I think pia mi nafeel ukiishi venye wasee wanadaisha, then pia utakuwa unaumia.
Ya utaumia juu sasa unaona mtu kama yeye aliamua kwenda kuchukua hizi ma apartments za kulipa rent kila mwezi huku Westlands. Lakini watu kama kina Winjo ukiangalia, hao walienda wakajenga ushago akamaliza. Hapa hapa huku Nairobi mahali anaishi, anaishi kwa nyumba alinunua mwenyewe.
walikuwa janja.
Yaani anajua kitu analipa, mimi analipa ma land rate.
Maji ya hizo mufala security.
Lakini si ati kulipa rent. Unaona?
Yeah, juu unajua rent no inamalizanga msee mbaya.
Alafu ukiangalia nini mingi za huyu Awinja, yeye anakushutianga ushago.
Sharks.
Hizi ma clips zake. Nashutia tu ushago, anachukua wazee wawili anafanya watoto wake. Nashutia ushago, kuna vitu mingi utalipa. Hapa tu enda na kamera hapo tao, utashikwa.
Lazima ukuwe sijui permit, sijui nini, bla bla bla.
Uko na nini? Lakini ushago kabla watu watoke huko sijui kuja kushika, umeshamaliza content yako. Anapata kwa episode 50.
Alafu wale ukipiga tu picha nao umewajengea siku.
Umwajengea siku ni hivyo.
Watu wa ushago unawatumia.
Pass.
Piga picha na Wija, mkuona.
Ama waite tu sapa. Waambie tu sapa iko on me leo.
Sapa iko.
Watakuwa watoto wako, watafanya kila kitu unataka.
Walai, walai.
Unaona? Hivyo, period.
Mbona feel ni kama mnawatumia?
Mafilingi watu ushago bora wameshiba.
Hawa nanga hiyo.
Bora wameshiba.
Fanya mtu atao hivyo. Wa hapa Kanairo.
Hapa mimi nikaa na wewe nikimalizana lazima ai wewe nijenge ka 3K hivi.
Kichele. Walai. Unaona kama sasa hivi tumekaa hapa.
Na kafea. So ukiangalia unapata ni hiyo. Baadhi kujijua pia ni point. Juu kama ujijui utafanyia watu vitu.
Okay.
Utafanyia watu vitu. Mwisho utakufa kama Michael Jackson, uko na pesa lakini unalia shida.
Uko tu nini?
Hiyo ni kali.
So what vitu zisikukimbize, pressure la life isikukimbize. Wewe ishi wewe na pesa yako pole pole tu.
Walai.
So mi nafeel pia maceleb wana get hizo pressure kwa sababu first of all wewe okay, umejikubali sawa, lakini unaisha kuishi venye wase wanataka uishi, unaona, instead ya wewe kuishi life yako.
Unaona, acha nikwambie. Unaona ukiwa ama celeb sasa wenye wanajulikana sana, kuna mahali inafika wewe sasa si mtu, wewe ni brand. Si unacheki? Na pia lazima uprotect brand yako. Sawa? Hata wewe mwenyewe hauwezi kubali nguo ulivaa Monday utoke nayo Wednesday uonekane nayo. Kuna venye hii brand yako utakuwa unairudisha chini. So maybe wewe unaimbanga.
Wewe huwezi imba. Tuseme maybe wewe unaimbanga, sawa?
Awe, wacha, wacha.
Then clothline ikam isemee wanataka wewe ndo ukuwe brand ambassador. Unacheki?
Shikaje mic? Wewe ni
Hakuna venye nguo ulikuwa nao Monday utakuja onekana nao Wednesday.
Umeanza kuwa personal.
Juu hadi hiyo brand itaona unawabeba ufala.
walai. Walai, walai.
So kuna mali tu ikifika munare itabidi una accept tu lifestyle yako, utaichange.
Accept but change but cheki, change but usichange design yenye wasa wanadaisha.
Uta change lifestyle yako.
Sawa, we change venye wewe una feel okay, mi side yangu niko fiti nayo. Unacheki, mi naweza afford hii. Sawa, uncheki ubaya yetu sasa, ukishakuwa celeb ubaya yako sasa ni unataka bro, inguo nilibuy 55 mil. Oh, je, sikia mtu alibuy nguo 1M.
Mi hiyo nayo ndo pressure mi haiwezi nikula. Mi
Unacheki, so hizo ndo vitu zenye zinafanyanga.
Si unawachocha tu vile Patelo anawachochanga huko siku hizi. Ati wedding ni 500 million. Aje.
Hiyo ni uongo.
Aje.
Siko ubaya but no.
So unacheki, as in we ishi tu but usiishi na pressure ya wasee. Unaona, juu ukiishi na pressure ya wasee, hapo ndo mahali unajipatanga vitu zilikuja. So we sasa we income yako ni hii but unadaisha kuishi hivi. Unacheki,
Unacheki sasa mahali hapo ndo mimi naye Mulamwah hapo unibambanga tu sana. Unakumbukanga tukiendanga kwake mara ya kwanza ile 1B alikuwa nailipanga 9K per month.
mara ya kwanza.
Hiyo 9K anatuonyesha kuna deal anapatiwanga 500K per month, kuna ingine alikuwa anapatiwa 300 na kuna ingine alikuwa anapatiwa 250. Lakini ako kwa nyumba ya 9K per month. Alikuwa anasema deal moja, kuna deal moja ilikuwa ndani yake tu ya rent. Inaingia hivi amelipa rent ya mwaka mzima. Sawa. Huku nje hata kuja anze kujichocha ati sijui anafanya nini nini, hadi amebuy tu gari juzi. Lakini si ati ile time angebuy gari, ni ile wewe unajua, wewe unaishi kulingana na mfuko yako.
Angebuy. Anaishi venye
Unaenda na pesi yako.
Unaangalia, na unaenda na pesa yako.
Ndo kenye nilikuwa nakwambia, unacheki. Hapa nje kuna place itafika wase watakuwa na kuangalia design nyingine tofauti, unacheki. But hata wakikuangalia design nyingine tofauti, wacha kuishi life juu au wasee wanataka ukae hii design. Unacheki? Ni kama mrembo wetu the same as Azziad. Unaona? Odema anaishi life yake, unapata ametravel, ako wapi, ako wapi, ako wapi. Unacheki? As in unaishi juu wale wase wanadaisha kukuona place fulani. Unaona? Hapana, ishi place yenye mi income yangu iko hapa, mi ndaishi life yangu ikiwa hapa.
Lakini niulize pia, okay, sikatai mnasema, but story na mdem. Hamwezi ona kuna somehow a positive from it as much as cause sahi si mamdemu wengi unaweza pata wanaishi nyumba huyo mdem alikuwa anaishi. Sawa? Na mimi sidhani huyo mdem anaweza kuwa yeye alikuwa fala akiendea ile nyumba. Alikuwa anajua hii nyumba naiendea nikijua ni kitu naweza manage. Cause hata ukaulizwa unaweza pata maybe huyo mdem ameishi hapo for more than 2 years, hata maybe 3 years. But hii shida imekuja ikampata sahi. Unajua tu kuna mahali hata ukiwa mjanja aje kwa life, vitu zukuja zinakupiga machenga hadi mahesabu zako haziingiani.
Yeah.
Unapata maybe ulikuwa uko na do umemanage poa, but sasa mahesabu zinakuja zinakupiga huko mbele, unapata do maybe inaisha.
Sasa si ukijipata hivyo basi anza pia kuteremka chini. Instead ya hiyo scandal.
Unaona?
Wacha nikwambie, unachikia maselebu wengi. Unacheki? Sio kila msee anajua mahali hao wase wanaishi. Unacheki? Sio wase wajui mahali hao wase wanaishi. Si ndio? Wewe okay, msee kama Mulamwah, acha tutumie example na Mulamwah. Sawa. Kuna msee alikuwa anajua mahali Mulamwah anaishi. Si ndo alikuwa anajua place anaishi na majirani zake. Sasa huko juu ukishaona mi nilikuanga hapa, but venye naenda naona vitu zikianza kwenda mbaya, si ndio? Hiyo ndo opportunity yenye uko nayo ya wacha niteremke hadi mimi so that tupatane na income yangu venye inakaa.
Unajua pia inadepend na marafiki uko nao. Unajua scandal ya Azziad kasi mabeste zake hatungewaijua.
Sasa ndo angalia pia
Angekuwa ako na mabeste wa true, hatungewaijua huyu mdem ako na kuna issues zina mnini.
Wangekaa.
Unacheki? Juu mimi siwezi kuwa wewe ni beste yangu, unanitumia voice note kuniomba do, mimi naenda na kuanika.
Usi best.
Huyo si beste. Unacheki? Mimi nafaa ukishaniambia hivyo nakuja naambia the boy, boy wetu hapa kuna venye hayuko sawa. Si tuangalie vile tunaweza chip in. Juu me believe friendship, tukianza sasa kuongelea friendship ya ukweli, haifai kuwe ukinipea do ni deni.
By the si uongo.
Haifai kuwa ukinipea do ni deni. Ati sasa juu nimekuambia oya nimekuwa unipe bob 10 unataka nikurudishie. Okay, naelewa economy ni mbaya and all that, but haifai kuwe ni deni. In fact hiyo inafai kuwe ni ka investment, umeinvest kwangu ndio next time hadi ukiwa na shida nikumbukange uboy alicome through, si ndio? Anadai ido, pia mi nafaa nimwokole juu pia yeye kuna venye alicome through. Lakini sasa mabeste pia huwa wanatusurround, ndio unasikianga
Mabeste, alafu pia hii industry tu yetu.
Yes.
Juna mi nadhani hata macelebs wenyewe wakam together, watengeneze kitu kama corporation ama organization whereby ina come in for such things.
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kaa ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani, yeah, bedha ingine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.